Yeah, mambo vipi? Mambo ni aje? Karibu sana. Hii ni Mnazi TV. Mimi naitwa Moni himself, Mr. Kori 133 mvuvu wa burudani. Pembeni yangu hapa, mkono wangu wa kushoto, kuna jamaa anaitwa Don Classic. Huyu ni moja kati ya crew member au ni yupo kwenye management ya juu kabisa ya Wadudu Official. Hawa ni vijana ambao wanatoka A Town, wanafanya burudani ya kuigiza, kuchekesha, kuimba pia and stuff like that. Najua ushakutana nao sana kwenye mitandao ya kijamii. Leo kwenye pitapita zangu kwenye mitandao ya kijamii, kwenye status ya Don Classic mwenyewe nikakutana na taarifa ambayo imeweza kuchapishwa pale na inaongelea moja kati ya vijana wawili ambao wameondoshwa kwenye crew nzima kabisa ya Wadudu Official. Sasa nikaona kidogo nimtafute meneja au niwatafute management wenyewe ambao wamehusika kupublish hii kitu kwenye mitandao ya kijamii, watuelekeze what's happening, nini ambacho kimetokea. That's why niko naye hapa kutoka ofisi kuu headquarters za Mnazi TV zilizopo pale Amora Arusha mpaka Sanawari. Tunapiga story na Don Classic. Mambo vipi mzee?
Safi kabisa kaka.
Maelekezo yanaendaje?
Tunashukuru Mungu tuko safi kabisa sasa. Tunashukuru uzima.
Hali ya hewa leo ikoje sasa?
Jua fulani kidogo, hali nashukuru Mungu hali inaenda vizuri, hali.
Zile mvua mvua zikukukuta?
Lazima ni mvua kipindi hiki ni lazima sana. Yeah. Kwa kama ni mtokaji mpambanaji lazima mvua ukutane nayo tu.
Okay.
Kwa tunapambana nazo hatuna shida.
Sawa, mimi natamani kufahamu. Of course nyie mpo kwenye management kuu ya Wadudu Official, alafu huwa mara nyingi mnakaa nyuma ya kamera, hamuonekani sana, ila nyie ndo vichwa ambavyo mna decide sasa bana bajeti itumike hiyo ifanye nini na nini. Wewe kama Don Classic kwa Wadudu Official ni nani?
Mimi ni kwa jina kabisa naitwa Vitalis Oscar. Watu ndio wanajua watu kwenye kazi kama meneja wa chapa na maudhui. Mimi ni branding manager wa Wadudu Official.
Okay.
Ya, nasimamia digital, nasimamia show, nasimamia branding, nasimamia matangazo, kila kitu. Mimi ndo nakuwa nasimamia kuanzia negotiation mpaka kufanyaji wa kazi na kusimamia kazi iende vizuri.
Okay, kuna taarifa bana, mimi nimekutana na kwenye status yako hapa, in case kama mtazamaji haifahamu, hebu ngoja nijaribu hapa kuiangalia, nisome kidogo arau kidogo. Inasema taarifa kwa vyombo vya habari. Kuna logo kubwa pale kama ambavyo unaitazama pia hapo, Wadudu Official kuondolewa katika kikundi cha sanaa Eden Juma maarufu kama Cordonyo au Baba Mkanye Mwanao, ambaye jina lake kabisa anaitwa Jackson Paul. Niishie hapo tu kwa sababu kwa maneno mengine yote yatakuwa ni kukamilishia hicho kichwa cha habari kikuu. Naelewa. Sasa Cordonyo au na, pamoja na Baba Mkanye Mwanao walikuwa ni memba pia wa Wadudu Official. Mimi nikawa natamani kufahamu shida ni nini ambayo imetokea mpaka mmeamua kuondoa hawa?
Yani sio shida sio kubwa, lakini utovu wa nidhamu.
Okay.
Unajua Wadudu sisi tunaendeshwa na sheria, tunafanya kazi lakini sababu ni kampuni. Wadudu Inc, watu vitu ambao wakijui. Wadudu Inc ni kampuni, watu wana invest kwa sababu tunafanya kazi na watu serious.
Okay.
Kwa hiyo tuna sheria na tuna katiba zetu sisi za Wadudu. Katika katiba ya Wadudu ibara kipengele cha 6 ibara ya 6B ya kwanza inasema A inasema kwamba msanii au uongozi ukiwa na utovu wa nidhamu kwenye jamii au kwa wasanii au kwa mteja atasimamishwa miezi 6, miezi 3 mpaka 6. Atasimamishwa kutokufanya kujishughulisha na kazi na atapewa onyo. Ibara ya 6 kipengele B kinasema baada ya maonyo yote na kupumzishwa na nini, akifanya tena kosa tena atakuwa amejifukuzisha mwenyewe. Akiwa na kosa la utovu wa nidhamu atakuwa amejifukuzisha mwenyewe kwenye kundi.
Okay.
Kwa hiyo sheria zinajulikana kabisa na ziko wazi kabisa, na tulisaini wote wakiwepo na walikubali, wali agree wote. Kwa hiyo walipovunja nani sheria, walipokuwa na utovu wa nidhamu, ndo maamuzi ndo haya tulifanya, kwa sababu kama Jackson Nyoksali alikuwa na utovu wa nidhamu tukamuonya, lakini yeye mwenyewe sababu anajua sheria zinasemaje, aliamua kwenda kwenye vyombo vya habari kusema mwenyewe kwamba amejiondoa.
Okay.
Kwa sababu alijiondoa mwenyewe automatic, sababu alishajua sheria zinazofuata ni kitu gani. Eden tu baada ya kuwa na utovu wa nidhamu na kuwa tumemuonya kwa muda mrefu sana. Sababu wote tukumbuke kwamba wote wana makosa tofauti. Eden na yeye alipokuwa na utovu wa nidhamu, tukakaa kikao wote, as Wadudu wote tukakaa kikao na uongozi nini, tukaona maamuzi sahihi, sababu tushamuonya zaidi ya mara moja, maamuzi sahihi ni kumuondoa kabisa, sababu tunalinda image ya Wadudu na pia utovu wa nidhamu, sababu sisi ni kioo cha jamii. Hatutaki pawe na utovu wa nidhamu kwa wasanii, kwa jamii, yani ione kwamba sisi sio watu sahihi. Tunataka pawe tufanye kazi, sanaa iwe ni kazi kama kazi nyingine. Sababu sanaa siku tu ni kazi kama kazi nyingine. Japo tuna shughuli zetu nyingine, lakini sanaa ni kazi kama kazi zilivyo kazi, kama mtu anapoenda ofisini. Kwa hiyo lazima uiheshimu, lazima uheshimu mteja, lazima uheshimu eneo lako la kazi, uheshimu wasanii wako, wasanii wenzako, pia uheshimu jamii unaoishi nayo yote. Kwa hiyo kuna kosa la utovu wa nidhamu, adhabu yake ndio hiyo.
Okay.
So umesema utovu wa nidhamu, ila tufahamu utovu wa nidhamu ilikuwa ni nini, labda walipigana au walifanya vitu, ni jambo gani hilo ambalo ndo linaashiria kwa upande wa katiba ya wadudu kwamba huo ni utovu wa nidhamu?
Makosa yani kama hao mpaka tumewaonya, makosa yalikuwa mengi. Kuna makosa mengi ambayo tushawaonya tayari, lakini walipokuwa na utovu wa nidhamu tunaona bado wanazidi na utovu wa nidhamu, tuliamua then tumejumlisha wote kama utovu wa nidhamu. Yani yako mengi utovu wa nidhamu, nikianza kucategorize ninaongelea vitu vingi sana. Sababu kuna discipline ya unachokifanya, kuheshimu unachokifanya wewe kwanza, kuheshimu unaofanya nao kazi, kuiheshimu jamii, kuiheshimu image yako wewe kama msanii.
Okay.
Yani hapo kwa ufupi, lakini una ukubwa zaidi. Pia tabia zako zinatakiwa pia ziwe nzuri kwenye jamii na kwenye kazi na kila kitu. Kwa hiyo utovu wa nidhamu tumeweka kwa namna hiyo.
Okay.
Lakini kwenye katiba yetu tumechambua kila kosa moja moja. Lakini yote tumeweka kwenye kifungu cha utovu wa nidhamu.
Okay, na katiba yenu yenyewe mlianzisha lini?
Na katiba yetu iliandikwa tarehe 5 Februari 2025.
Okay.
Tarehe 5 Februari ambapo hapo ndo tuliweka official na tukaisaini kila kitu kako na wote wakaamua kusaini.
Okay.
Japo tuna sheria ndogo ndogo, lakini katiba ndo msingi mkubwa, lakini unakuwa kuna sheria ndogo ndogo pia ambazo tuzitunga. Kama ukichelewa kufanya kazi, usipokuwa on time location na nini, kuna zile fine ndogo ndogo. Umeenda kazini labda ukawa unaleta uvivu au kidogo umekunywa kidogo location au kwenye show, kuna adhabu zile adhabu ndogo ndogo za fine na nini na nini.
Okay, sasa hivi kwenye Wadudu Official member waliobakia ni kina nani na nani?
Tuna member wanne sasa hivi ambao wamebakia, ambao ni Pastor Goralian kama baba yao, kuna Stomach Engineer Smoker, kuna Mboro au Kelvin Mario Mboro, alafu kuna Mdogo au Liwalo.
Okay.
Yeah, wako wanne na meneja wawili, kwa tunafika sita. Na mara kwanza tulikuwa nane, wawili tumepumzisha.
Okay, ni kitu gani ambacho mtaki labda wewe kama moja kati ya crew member wa juu kabisa wa management mtakimisi na mtakikumbuka kwa hao wawili ambao wameondoka?
Tamisi vitu vingi sababu tuliishi kama familia. Yaani tawamisi pia sababu tuliishi kama familia. Ni family mpaka sasa bado ni familia. Lakini kwenye upande wa kazi, kazi inahitaji, haina undugu kazi siku zote. Biashara haina undugu. Sababu biashara akiharibu mmoja mtakuwa mmeharibu wote. Kwa hiyo kama mmeshajaribu kusolve kifamilia alafu bado mambo hayajakaa sawa, tunaamua kuchukua maamuzi magumu japo yanatuuma sisi. Inatuuma sisi kuondoa sababu ni member tumeishi nao kama familia, tumekaa nao yani kama ni ndugu kabisa, tushako kama ndugu. But inapokuja kwenye swala la kazi kidogo, undugu kidogo unakaa pembeni. Japo hata kwenye kudecide jana kwenye kufanya maamuzi ilikuwa ngumu kidogo kwa member kukubaliana na matokeo, lakini tulikuwa sababu katiba, sababu mimi ilikuwa ni lazima, inanilazimu mimi katiba inasema hivyo. Hata wao walikuwa wanashindwa kutetea sababu katiba inasema hivyo. Japo tutawamisi sababu ni ndugu zetu, ni familia, lakini kwenye upande wa kazi kidogo,
So kuna watu walikuwa wanaamini wadudu ni vijana wahuni tu mtaani na nini, muonekano wao the ambavyo wanaonekana, lakini kuna issue mpaka za katiba. Ni nini ambaye unamwambia anayekutazama sasa hivi na alikuwa hafahamu kama nyie mnaweza kuwa na sheria zenu ambazo ni nzito na ni ngumu ambazo zinapelekea mpaka wengine wanatolewa kwenye kundi kabisa?
yani sisi ni, yani tunafanya kama wadudu ambao tunafanya, sisi ni ma content creator. Sisi ni ma content creator, ni wasanii, tunafanya vitu vingi. Kwa hiyo sisi tumeamua kuwa na utofauti, kudeliver vitu tofauti na watu wengine, ma content creator wengine wanachokifanya. Ndio maana unaona watu wengi, vijana wengi wanatuiga kwa sababu tumekuja na art ya tofauti na watu wengine wote. Kwa hiyo sisi tunaifanya hii ni kazi. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa kuna sheria, sababu hii ni kazi na hii ni kampuni, Wadudu Inc ni kampuni. Kwa hiyo lazima iwe na sheria zake na ni kila kitu. Kwa hiyo ni kazi tofauti na watu wanaofikiria. Unajua jamii nje ya picha tuna, yani kwenye social media tunaonyesha maisha mengine, lakini kwenye maisha halisi tunaonyesha tuna maisha mengine ambayo tunaishi, ambayo tunaishi na jamii. Kwa hiyo lazima sisi tuna tabia zetu ambazo tunazionyesha kwenye jamii ambazo ndio sisi, alafu kuna tabia za kwenye sanaa ambazo tunazionyesha, ambao ukizileta sasa kwa watu, ukija kuambia watu ni wana fulani, labda tunaona watu ni wauni, jamii inaanza kukataa, sema no, wale ni wasanii, lakini tunaanza kutumia art yetu sisi kutafuta riziki.
Okay.
Pale tulikuwa tunatafuta riziki. Tukitoka kwenye sanaa sisi na watu wengine, hata ukimwona pastor unamwona pastor yuko ndani amepumzika. Ni mtu mwingine unajua leo yuko kwenye mfungo nini, kapumzika nini, wengine wako kazini, kama leo wengine wameenda kazini, wanafanya kazi zao nyingine. Hivyo. Kwa hiyo tuko na shughuli zetu nyingine. Kwa hiyo ile ni sanaa, tunatafuta riziki tu.
Okay.
Kwa hiyo tumeamua tu kuja na utofauti, kufanya vitu vingine tofauti. Sisi wauni, sisi ni watu ambao tuna familia zetu.
Okay.
Ni watu ambao tunamjua Mwenyezi Mungu, tunaswali, kama ni kufunga tunafunga, kama ni kuswali tunasali, kama ni zaka na sadaka tunatoa. Ni watu ambao tuna tabia nzuri kwenye jamii.
Okay.
Lakini tunaamua tu kuleta, kuwaburudisha watu na kuleta sanaa kitu cha tofauti, tuliamua kuja vile.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi natamani kupata walau neno moja kwa meneja. Of course yawe mawili tu.
Kwa wale ambao wanabaki kwenye Wadudu Official na wale walioondoka pia, ni nini ambacho unawaambia? Tuanze kwanza na hao wanaobaki.
Mimi ninachoambia wanaobaki, sisi ni familia, tutaendelea kuwa familia, lakini sanaa pia yani, au kazi yote unayofanya inahitaji nidhamu. Yaani kwenye maisha, hata kama wewe ni muuza duka au wewe ni fundi ujenzi au unafanya kazi nyingine yote, usipokuwa na nidhamu na kazi yako wewe, huwezi ukapata mafanikio hata siku moja. Kwa hiyo nidhamu ndio inabeba kila kitu.
Okay.
Nidhamu itabeba unyenyekevu, itabeba heshima, itabeba kupenda unachokifanya hivyo. Kwa hiyo mimi nachoambia waheshimu kile wanachokifanya.
Okay, wale wanaobaki.
Yeah. Wale wanaobaki. Pia hata wale ambao waliondoka, pia nawaambia hivyo, waheshimu kile wanachokifanya, waweke nidhamu kwenye kile wanachokifanya. Yeye ndio nawaambia kwamba na kingine napenda kuambia wale wanaondoka, hata waliobaki napenda kuambia, napenda kwa ujumla wote, unapokuwa maarufu milunzi inakuwa ni mingi sana. Lazima uwe smart sana na ujijue wewe ni nani unataka kufika wapi. Sababu kuna mwingine ambaye atakuja, milunzi itakuwa mingi, atakuja kukujaza maneno, kumbe anataka upotee kwenye unachokifanya. Anataka tu akae apige picha na wewe, akae na wewe siku mbili, siku ya tatu achane na wewe. Hataki kufanya kazi na wewe. Hana ndoto na maisha yako. Hana ndoto na sanaa yako. Kwa mimi nachoambia, wapende wanachokifanya, afu waheshimu wanachokifanya. Nidhamu ndo kila kitu kwenye maisha.
Okay, sawa. Nidhamu ndo kila kitu kwenye maisha. Amemaliza hivyo Don Classic bana. Endelea kusubscribe our YouTube channel bana. Nilikuwa na mawili matatu ya kuzungumza ili kuweka sawa hii taarifa ambayo of course imetoka, nikaona sio mbaya. Moni himself nisogee hapa sana awali ili niweze kupiga story na huyu hapa mwanetu anaitwa Don Classic. Yupo hapo kwenye management, kajitambulisha mwanzoni kabisa. Endelea kusubscribe, endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Mnazi TV underscore pale Instagram, lakini pia tufuatilie, tufollow pia kupitia kurasa yetu pale TikTok tunatumia Mnazi TV. Mimi natumia Moni himself underscore TZ TikTok pia, pamoja na Instagram. Ni follow, nikikuta umenifollow na kufollow back, afu maisha yataendelea kuwa poa zaidi. We out.